Basi maafisa hawa pia sharti kuweza kuwekwa sawa. Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Abraham Kithure Kindiki, Spika wa Bunge la Kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Spika wa Bunge la Seneti Mheshimiwa Jeffah Amason Kingi, Jaji Mkuu na Rais wa Mahakama ya Upeo nchini Mheshimiwa Justice Martha Karambu Koome, Mkuu wa Mawaziri Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, waheshimiwa mawaziri, katibu wa wizara mbalimbali, wageni waalikwa, itifaki zote zikizingatiwa. Karibuni leo tarehe 12 Disemba mwaka huu 2025 kwa sherehe za Jamhuri, uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Wima uwanjani ni gwaride la heshima lililoandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya, mavazi mekundu jeshi letu la nchi kavu, kikosi cha 20 cha wana miavuli wetu, mavazi ya samawati jeshi letu la wanaanga na mavazi meupe jeshi la wanamaji. Mkuu wa gwaride hili ni Luteni Kanali Martin Mtabari Mdaura OGW, akiwa yeye ni Ranger Commando divisheni ya kwanza ya jeshi letu la nchi kavu, ikiongozwa naye Meja David William Bass akishirikiana naye Captain Ibrahim Kihuro. Divisheni ya pili ya jeshi letu la nchi kavu chini yake Meja Kevin Ambani Jahonga akishirikiana naye Captain Eric Evans Otieno. Subaltern Officer Luteni Ngugi Gitau. Divisheni ya tatu ya jeshi letu la wanaanga chini yake Meja Felix Nyoro Karanja akishirikiana naye Captain Francis Opondo, Subaltern Officer Luteni Mwaura Kimani. Divisheni ya nne ya jeshi letu la wanamaji chini yake Meja Angatia Mlunda akishirikiana naye Captain Evans Wahungu. Subaltern Officer Luteni Jasper Barongo. Parade Adjutant Captain Nene Mwangi. Afisa aliyetwikwa jukumu la kubeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha 20 cha wana miavuli wetu Luteni Kevin Kiso Ruto akishirikiana naye Luteni Dennis Kimeli Shitienei. Parade RSM Warrant Officer 1 John Smotwo Moiben. Naibu wa Parade Commander ni Meja Peter Mwendwa Musili. Ulinzi wa bendera iliyo fahari ya kikosi cha 20 cha wana miavuli wetu ukiwa hivi sasa chini yake Senior Sergeant Geoffrey Mtai akishirikiana naye Sergeant Amos Rotich, Sergeant Humphrey Amugune. Kuondoa jukwaa la rais liko chini yake Sergeant Elnathan Shungula. Mziki unazidi kupromoshwa na bendi za majeshi ya ulinzi chini yake mkurugenzi mkuu wa mziki Kanali Cyrus Njagi. Hii leo uwanjani ni mkurugenzi wa mziki jeshi la nchi kavu Meja Joseph Macharia Mturi. Parapanda za kumkaribisha Mheshimiwa Rais zikiwa chini yake Captain Steven Njuguna.
Niwie radhi Sergeant Misango, kwa sasa ningependa kutambua kuwasili kwake Rais wa Jamhuri ya Ghana, His Excellency John Dramani Mahama.
President of the Republic of Ghana. Wakenya, hebu tumkaribishe kwa makofi, shangwe, mbwembwe na vifijo. Rais wa Jamhuri ya Ghana, His Excellency John Dramani Mahama. Karibu Kenya.
Senior Drum Major Warrant Officer 1 Meshula Mtu wa Dhambo akishirikiana naye Warrant Officer 2 Simon Lugalia, Sergeant Eric Manani wa jeshi la wanaanga na Senior Sergeant Mohamed Hassan wa jeshi letu la wanamaji. Band Masters Warrant Officer 1 Ken Makoha akishirikiana naye Warrant Officer 1 Rafael Kibisu na Warrant Officer 1 Joseph Musili. Flagstaff wetu wakiongozwa naye Meja Kibia Njuguna na Luteni Bismarck Sigei pamoja na Senior Sergeant Zonri Kabunje na Sergeant Kiraguri. Basi kupata kusubiri kuwasili kwa mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi, tutapata burudani kutoka kwa bendi za majeshi ya ulinzi. Bendi tafadhali.
Na kabla ya bendi kidogo tu kuwatambua wageni ambao tayari wamefika, wageni ambao wamealikwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tuko na Prosper Bazombanza, Deputy President Burundi, Robinah Nabbanja, Prime Minister Uganda, na sasa pia tumempokea His Excellency John Dramani Mahama, President of the Republic of Ghana. Twende kazi, Maroon Commandos.
Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani hicho kiini hasa kisababisha choja. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani hicho kiini hasa kisababisha choja. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani hicho kiini hasa kisababisha choja. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi.
Uvivu
Ndiyo adui wa ujenzi wa taifa, na uvivu tujenge taifa.
jiepushe ndugu yangu,
Kumekucha, amka uende shamba, na uvivu tujenge taifa.
jiepushe wewe mwanangu,
Kumekucha, amka uende shule, ndiyo
ndiyo elimu.
Asante sana Maroon Commandos.
msingi wa maendeleo.
Asante Maroon Commandos. Thank you. Basi muda wote tokea sasa tutakuwa tunampokea Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu na mgeni rasmi katika hafla ya siku ya leo, Hapa uwanjani.
Basi sasa tunampokea mama wa taifa Bi Rachel Ruto. Wapi makofi ya mama wa taifa, Her Excellency Rachel Ruto. Nikirudia kwamba sasa tunamkaribisha mama wa taifa Bi Rachel Ruto, tumpigie makofi na tumkaribishe kwa shangwe wa Kenya. Welcome, Your Excellency, the First Lady of this great nation, Her Excellency Rachel Ruto. Karibu.